Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu inayotokea Sudani Kusini. Hapa tukienda kuiongelea Zalan Football Club. Zalan Football Club ni klabu ambayo imeweza kutokea katika nchi ya Sudani Kusini na kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa hatua ya awali mkondo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club katika dimba la Mkapa, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, huku Fiston Kalala Mayele akifunga hat-trick, yani mabao matatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Zalan. Kwa upande mwingine, kitu ambacho kimeifanya Zalan kuja kuchezea katika jiji la Dar es Salaam ni mazingira ya nchini kwao Sudani kuto kuruhusu, yani viwanja vyao haviruhusu kabisa timu nyingine kwenda kuchezea huko, kwa sababu ukiangalia baadhi ya viwanja vyao ni vya vumbi, na kwa mujibu wa Zalan wenyewe kupitia kwa kapteni wao ameweza kuthibitisha kwamba katika nchi yao basi kwa upande mwingine mpira kule hauna thamani sana na wachezaji wanajitolea kucheza kwa burudani tu na si kulipwa fedha kama ilivyo kwa baadhi ya nchi nyingine. Na ameweza kusema kwamba kiwanja ambacho kina nyasi katika nchi ya Sudani Kusini ni kiwanja kimoja tu cha Al Hilal. Kwa upande mwingine timu nyingine zote kutoka Sudani zinatumia viwanja vya vumbi, na ukiangalia sometimes wachezaji wanavyokwenda uwanjani wanatumia usafiri wa pikipiki, na kwa upande mwingine wanatumia safiri za baiskeli ili kuweza kufika uwanjani kwa ajili ya kwenda kucheza mechi zao za ligi kuu ya nchini Sudani Kusini. Sasa kwa upande mwingine tunanukuu maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania anaofahamika kwa jina la Garibu Mzinga, ambaye ameweza kupiga story na kapteni wa kikosi cha timu ya soka ya Zalan. Garibu Mzinga anasema hivi: jana nilikutana na nahodha wa Zalan FC ya Sudani Kusini, nikatamani kujua kuhusu timu yao na maisha yao ya soka ya kwao kwa lengo la kujifunza. Tulitumia saa moja kuzungumza hapo, tuliongea mengi sana, ila kubwa ambalo nimelipata ni kuwa kwao kuna uwanja mmoja tu wenye nyasi ambao ni bandia na uwanja wa Hilali. Kwa upande mwingine huwa wachezaji wanasafiri kwa bodaboda, pikipiki au mara chache costa kwa ajili ya kucheza mechi zao. Kuna miaka mvua huwa kubwa, wanashindwa kusafiri, barabara huharibika, sometimes usalama mdogo. Wachezaji hawalipi mishahara, wanacheza soka kwa sababu wanapenda na wana kazi nyingine nje ya mpira wa miguu. Lakini akasema, nikamuuliza kama walikuwa wanadhani wataifunga Yanga, akasema ndiyo, ila wamekuja kwa ajili ya kujifunza zaidi, kuitangaza Rumbek na Sudani Kusini. Alisema Yanga ni mlima mkubwa kwao, na aliniambia wanamjua Mayele, Aucho, Bangala na Juma Shabani kuwa ni wachezaji wakubwa. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Garibu Mzinga akipiga story na captain wa kikosi cha Zalan. Za ndani kabisa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba klabu hii huenda ikarejea nchini kwao Sudani Kusini kwa kushindwa kucheza na Yanga Sports Club mchezo wa marejeano, kwa kile kinachodaiwa kwamba huenda fedha zimewakatikia za kuweza kusurvive ama kuendelea kukaa katika nchi ya Tanzania, kwa sababu ni klabu ambayo inajiendesha kwa hela zao binafsi, na ukiangalia waliweza kufungwa bao 4-0 klabu ya Zalan. Kwa hiyo unavyoambiwa wana mlima mrefu kuupanda mbele ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo huenda klabu hii ikarejea nchini kwao na Yanga Sports Club wakapewa ushindi wa mezani. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu hii ya soka ya Zalan kurejeana na klabu ya soka ya Yanga. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Kwa sababu tayari kuna taarifa zinadai kwamba huenda klabu hii ikaondoka, kwa sababu ukiangalia muda ni mrefu mpaka mechi ya marejeano dhidi ya klabu ya soka ya Yanga, na ukiangalia fedha ndio hivyo zimeanza kukata. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.